Kumbe Dube wewe ni shemeji yetu kwako.
Nimeshajibu. It is going to be official soon.
Tunaona kwa kipindi cha kocha Romain Folz timu ilikuwa haipress sana, haichezi vizuri. Kaja kocha mpya kutokea Angola. Unamzungumziaje kocha huyu mpya wa Yanga? Baadhi ya mechi amecheza klabu bingwa mechi mbili, ameweza kushinda moja, amesuluhu. Amecheza kwenye ligi mechi moja, hii ya pili zote kashinda. Unazungumziaje performance ya kocha huyu mpya?
So lovely coach, so sweet coach. I cannot, yani 100 over 100. Nasikia mtandaoni sijui 10 over 10, 5 over 5, sivielewi ni nini. But me what I can say is 100 over 100, this coach is very perfect. Either you can see the first match ameichukua ile team. Uliona kabisa timu imebadilika. Uliona kabisa the team is coming from far away. I don't know I can say from USA to Dar es Salaam. It was coming. For sure ni kocha. Let's say tungeanza naye from the beginning until now, tungeshashuhudia vitu vingi, fantastic things, because as you see, in Club Bingwa they are not giving us the option of winning, but all wonders never end, I'm telling you. Wonders, there are 7 wonders, and as we put the ace wonder, making people to draw there at Naniri, there kule kwa Waarabu. It was very marvelous. Sasa utaniambiaje kocha sio mzuri? The very perfect coach. Tumpe muda. Yaani mimi naona huyo anaenda kutuvusha kama kipindi kile ambacho Nabi alituvusha katika kipindi cha eka eka, mambo magumu nini. Huyu ni kocha.
Unawazungumziaje watani wako leo wanacheza mechi usiku huu?
Wamelala baba, wamelala yo maskini. Wewe huwezi kuwa na kocha anavaa vipi? Mimi navaa vipuli hapa, eh? Navaa kasoro tatu. Mimi ni tatu sina.
Tatu hauna.
Kocha anavaa vipuli, afu nimemuona Kariakoo trust me, tumemuona Kariakoo ananunua sendo.
Kariakoo.
Mimi nimemuona, nakwambia trust me, nimemuona Kariakoo yule kocha. So amemaliza kumwandikia, nimemuona Kariakoo ananunua nani?
Lini umemuona?
Haki ya Mungu, trust me, sema nanili.
Lini umemuona leo?
Leo alikuwa ananunua sendo. Yaani mwandishi jamani, sema nimekosa evidence. Simu ambayo nimeshutia ka iPhone kangu 17 nimekasahau.
Kwa hiyo sasa hivi mtani wako anatafuta kocha mwenye tattoo mwingine hapo.
Anatafuta mwenye tatu au mwenye rasi.
Mwenye nini?
Mwenye rasi.
Wewe uko
Wakimpata mwenye rasta, kuna kipindi waliingia walishauriana kwamba ukiwasajili wenye rasta kuna some ambition tutaziweka, wakamsajili Kibu, wakamsajili nani, wote wakarara yo. Sasa hivi wanamtafuta kocha wa nanili. Za ndani wamemfuata Mgunda. Mgunda akasema no no. Hamwezi kunifuata kwenye nyakati ngumu kila siku. Kwa nini kwenye nyakati nzuri msinifuate? Akawakatalia.
Kwa hiyo unavyowaona leo hii wanadondosha alama tena.
Wewe lolote liwakute. Mimi I cannot pray for them good things. As long as them they cannot pray for me good things. So lolote liwakute my dear.
Bwana, nasikia za ndani imepenyezewa, Elie Mpanzu anakuja Yanga.
Tumtaki hataki takataka hiyo.
Kashachoka.
Let's call a spade a spade. Hatutaki takataka za kuja kuongeza vilaza kwenye kikosi chetu wakati kikosi chetu it's very perfect. Hatuvitaki.
Lina Dube ameendeleza pale ambapo ameishia klabu bingwa, moto ameleta mpaka ligi kuu, amefunga goli jingine leo.
What a assist. I can say amempa assist na nili Pacome mpaka akafunga. What a assist. What I can say, Dube mimi nampenda. Anaweza akakuwa akananili sawa atofunga, lakini anatengeneza nafasi nyingi za kuwaonyesha njia wenzake wafanyaje wafunge. Kwa hiyo mimi ndo nacho, sio mchoyo, sio striker ambaye ni mchoyo. Yaani kama anaona yeye amefurukuta ameshindwa, anampasia mwenzake, kwa nini afurukute mwenyewe peke yake? Kwa hiyo it's a matter of time. Dube bado tunaye na msimu dirisha dogo bado tunaye. Kwa hiyo wanaosema hizo rumors about I don't know Dube, I don't know what, let's stay tuned and you will see the fire of Dube.
Lina, kitu kingine ambacho kinaonekana ndani ya Young Africans kwa sasa hivi tunaona kwenye nafasi ya mlinzi wa kushoto kama vile vita imeanza kubwa, Shabalala, Boka.
Shabalala, Boka na nili nani tena Yao Yao soon, I can see Kibwana soon.
Yao yao sikomwenda.
Acha. Ne?
Yao yao sikomwenda, yani vita kati ya Boka na Mohamed Hussein.
Na
Tunaona mechi iliyopita ya klabu bingwa alianza Mohamed Hussein, baadaye Boka akaingia. Tunaona leo ameanza Chadrack Boka. Unazungumziaje vita hiyo?
Ndo vizuri. It will sympathize. Unajua inabidi niongee English which is somehow contradiction. It will sympathize them to work hard. Nenda kaigugo kwenye Oxford.
Hiyo maana yake nini?
Google kwenye
Ah, wewe si ndio upo hapa? Wewe ndio Google wangu, maana yake nini?
Mwandishi wewe utakuwa uijui, unataka nikueleze. Ka Google.
Ndio maana yake nini?
It will sympathize, my dear. Go and find it. How to sympathize is what. Yeah, they will bring for you the elaboration and full of whatever.
Musa Bala Conte leo amepata nafasi ya kucheza tena. Japokuwa ametokea benchi, umeonaje kiwango chake japokuwa hapati nafasi ya kwanza?
Like 50-50, tusizungumzie sana. 50-50.
Kuna nafasi ya kurudi Khalid Aucho?
Sina uhakika sana, but
Kwako wewe ni pendekezo, unaona nafasi ya Khalid Aucho bado ipo?
As long as we are scoring, since hatujawahi kufunga, hatujawahi kunanili mechi yoyote kupata matokeo ambayo sio mazuri tangia aondoke Khalid Aucho. What I can say, kila mchezaji ana umuhimu wake kwenye kikosi chetu. Sio kwamba Aucho akiwa hayupo ndo timu haifanyi vizuri. Still hayupo, we are doing great things. So mi niko yani napingana na wale wanasema kuna gap la Khalid Aucho wakati timu bado inapata matokeo.
Sawa. Lina, umefurahi kwa kiasi gani leo? Diarra Day.
Diarra Day, I'm so happy kwa sababu yani yule kaka kuna muda ukitaka kumzungumzia unaweza ukalia yani.
Nasikia anadaka hadi mioyo ya Yanga.
Kabisa, unajua yani ana caress, is just doing a bit of caressing our hearts. Kwa kweli Diarra mimi hata sijui ni mwanzie wapi, I don't know, to Z to A or A to Z. Sure.
Uelewi.
Sielewi.
Kwa hiyo hata ulichomtunza leo unaona kwako wewe ni kidogo, unaweza ukampa kitu kikubwa zaidi.
And mimi naona wale wanaokuja beyond kwamba hawa wachezaji ni jukumu lao, sawa, ni jukumu lao la kufanyaje, la kucheza mpira vile, but ile ukiwa motivate, ukawachangia, unawa motivate, anajiona kwamba na mimi ni mtu katika watu, ninachokifanya katika klabu yangu kinaonekana, I should do more, more and more. Sasa watu uchwala wanakuja wanasema kuwachangia wachezaji mara hamna hela. Sisi tuna hela sasa tunawachangia.
Mna hela na mnawachangia.
Platform hii ya Top 10 ni platform kubwa. Na mshauri nini Ally Kamwe kwa kwenda mechi ijayo aende na nane? Dube Day, Dube Day ni tayari. Je, safari hii aende Mohamed Hussein Day ili kuwakomoa mpinzani?
I wish ingejirudia Max Day. It was very marvelous Max Day, but ndo ishapita. Sasa hivi naona twende na yule beki wetu wa muda, yule kapteni wetu wa muda.
Jobu.
No, Mwamnyeto. Yani amekuwa kwenye kikosi chetu muda mrefu sana, unajua sasa hivi. Tungeenda na Mwamnyeto Day, it will be so sweet.
Kipi cha special ambacho unakitamani kwa Mwamnyeto?
Nothing, but mimi napenda tu uchezaji wake, watu wanamsema. Kuna kipindi alipitia kipindi kigumu sana, but akarudi kwenye form. Na still bado unaona akiingia anatuonyesha vitu vizuri, amekuwa captain for a long time. Kwa hiyo mimi kumuenzi it could be nanili day.
Shukrani sana.
Haya.